Mechi ambayo ilibeba matumaini makubwa sana ya Stars kuweza kufuzu kuelekea kombe la dunia ilikuwa ni mechi dhidi ya Zambia. Kwa hiyo matokeo ya tofauti na ushindi yameweza kupatikana kutokana na sababu mbalimbali, zingine zikitajwa kwamba ni selection ya wachezaji, lakini pia saikolojia pia, lakini wengine wakidai kwamba kocha amekuwa na changamoto kubwa sana, na wengine pia wakarifaa hata alipoletwa Simba aliweza kuboronga vile vile, kwa sababu alidraw hiyo mechi aliyokabidhiwa, alidraw. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia ilikuwa na mushkeli kidogo, ingekuwa kuna mambo mengine yangetokea, ina maana Simba sasa hivi isingekuwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wengine wamemlalamikia kocha, wengine wamelalamikia wachezaji kwamba selection yake wachezaji haikuwa nzuri na muunganiko wa wachezaji. Mchezaji kama Simon Msuva aliachwa, lakini Mbwana Ally Samatta ambaye ni nahodha aliachwa, lakini wachezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior hakuweza kuitwa, lakini Shomari Salum pia hakuitwa kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo kulikuwa kuna insufficient players. Kwa hiyo wale players ambao ni wafia timu wa Taifa Stars hawakuwepo. Lakini nilimuona tu Yusuf Kagoma, nilimuona Faisal Salum, nilimuona Ibrahim Bacca, lakini niliwaona na wachezaji wengine ambao pengine wametokea katika vilabu vingine. All in all, Taifa Stars ilipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye mechi ile, lakini bahati haikuwa kwao na hivyo basi kuweza kupoteza mechi hiyo na kuangukia pua. Kwa hiyo safari ya Taifa Stars kuelekea kombe la dunia imeishia hapa. Niseme tu kwamba bye bye kombe la dunia kwa Taifa Stars, wajipange kwa msimu mwingine ambao utaweza kuingiza katika mashindano haya. Changamoto inakuja kwa kocha au wachezaji au motisha kwa wachezaji, kwa sababu tunaona pia wanapewaga mpaka viwanja, wengine wanapewaga mpaka magari. Kwa hiyo kwenye motisha huko tutoke. Serikali imejitahidi sana kuweza kuwapa motisha wachezaji na kuwapa moyo kwamba mtashinda na nini. Kwa hiyo wameshinda hizo mechi ambazo wameshinda, lakini pia wameweza kufungwa hizo mechi ambazo wamefungwa, lakini sio kwa aibu kiasi hicho. Kwa hiyo ina maana mabadiliko yapo toka zile motisha zianze, basi mabadiliko yapo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo timu inatakiwa kufanya marekebisho madogo ili mradi kuweza kufanya vizuri kimataifa. Wewe kwa mtazamo wako umeangalia mechi na nini, umeona mapungufu gani kwenye timu ya taifa, aidha kwa kocha au wachezaji, uwanja, pamoja na waamuzi au ubora wa wapinzani?